Hapa ni kwenye uwanja wa kimataifa wa Kilimanjaro wa KIA ambapo imetua ndege inayofahamika kwa jina la Edelweiss, imetokea Zurich nchini Switzeland ikiwa na wageni 270, na imeelezwa kwamba ni kwa mara ya kwanza ndege hiyo kutua hapa Tanzania. Miongoni mwa viongozi ambao wamehudhuria kwenye mapokezi ya ndege hiyo pamoja na waziri wa maliasili na utalii Dr. Damas Ndumbaro pamoja na waziri wa uchukuzi Profesa Makame Mbarawa pamoja na viongozi wengine ambao wamehudhuria. Hivi ndivyo ambavyo ndege hiyo ilivyotua. Hizi ni ripoti za AyoTV pamoja na millardayo.com, na hapa na ripoti kutoka mkoani Kilimanjaro. Naitwa Godfrey Thomas Ng'omba.
Leo ni siku muhimu sana kwenye sekta ya utalii hapa Tanzania. Tuna matukio makubwa mawili. La kwanza, tunaipokea ndege hii ya Edelweiss ambayo inakuja kwa mara ya kwanza Tanzania ikiwa na watalii 270 ndani yake. Ujio wao unaonyesha kwamba Tanzania ni nchi salama kwa namna zote vile, kutokana na hatua ambazo Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan amezichukua katika kupambana na janga la Uviko 19. Ujio huu unaonyesha kwamba sekta ya utalii inakuwa, na ndio maana tuko hapa kupokea wageni hawa. Profesa Mbarawa, tunakupongeza sana kwa juhudi za kuleta ndege hii.
Kwanza kuwashukuru sana sana wenzetu ambao waliona ni umuhimu kuja na ndege hii kutoka Zurich. Tunajua kwamba Tanzania tuna vivutio vingi sana, lakini hapo katikati tulipata changamoto sana ya COVID, lakini sasa hali imeanza kubadilika na tunaamini kabisa kiwanja hichi cha Kilimanjaro pamoja Dar es Salaam, Zanzibar na vingine vyote sasa vitaanza kupokea ndege kubwa, ndege za kimataifa ambazo zitachangia sana kwanza kwenye sekta ya utalii, pia itachangia sana kwenye uchumi wa nchi yetu. Sisi kama serikali tunaendelea kujipanga kuhakikisha kwamba tunajenga miundombinu ya kisasa kuanzia kwenye viwanja vya ndege, mabarabara, madaraja, kuhakikisha kwamba hizi miundombinu yote hii inafungua sekta ya utalii. Tunajua sekta ya utalii ni muhimu sana katika uchumi wa nchi yetu, na sisi kama serikali tutafanya kila tunaloweza kuhakikisha kwamba sekta hii sasa inafunguka kwa 100%. Leo tumepata wageni takriban 270, lakini huko tunakokwenda tunaamini kwamba ndege hii itajaa kabisa na ndege nyingine kama alivyotuahidi zitakuja hapa kutoka huko Zurich kuhakikisha kwamba sekta yetu inaendelea vizuri sana.
Kwanza haya ni matokeo makubwa ya juhudi kubwa zinazofanywa na serikali katika kuhakikisha vivutio vyetu vya utalii vinaleta manufaa kwa nchi yetu. Ndege hii ya kampuni ya Edelweiss imekuja leo ikiwa na abiria 270. Lakini pamoja na ujio wa ndege hii, ujumbe mkubwa ni kwamba hii sasa inafungua milango ya ndege zingine ambazo zinatoka Ulaya kutuletea watalii hapa kwetu nchini Tanzania. Hii ndege ni mwanachama wa Lufthansa. Lufthansa Group ni kampuni ya Kijerumani, na hii Lufthansa wao wenyewe kwanza wana ndege zaidi ya 270 na wanatua vituo zaidi ya 220 duniani. Lakini zaidi ya hapo, mwakilishi wa Lufthansa amekuja hapa na ametueleza kwamba mwakani mwezi Juni tutapata kampuni nyingine inaitwa Eurowings. Hii kampuni nayo ni kampuni kubwa na ina ndege zaidi ya 64 ambazo zinatua vituo zaidi ya 130 duniani. Kwa hivyo tutarajie ndege nyingi kutoka Ulaya zitakuja, na hii inatokana na kazi kubwa ambayo imefanywa na nchi yetu, kwanza kuimarisha maeneo ya utalii, lakini pili juhudi kubwa zilizofanywa kuhakikisha tunakabiliana na ugonjwa wa korona. Sasa mataifa mbalimbali duniani yana uhakika kwamba Tanzania ni nchi salama, Watanzania wanachanjwa, Watanzania wanachukua tahadhari dhidi ya korona. Kwa hivyo wakija hapa wana uhakika wa usalama wao.
Mimi naitwa kwanza Christina Mwakatobe, ni kaimu mkurugenzi mkuu wa KADCO. Leo tuna kila sababu ya kusherehekea ujio wa ndege ya Edelweiss.
Airbus A340-300 kutoka Zurich, Kilimanjaro, Zanzibar na back Zurich. Itakuwa inakuja Kilimanjaro mara mbili kwa wiki, na hii labda nitoe tu tafsiri na ashiria nini. Cha kwanza kinachoashiria kwamba ni message kubwa ambao serikali yetu ya awamu ya sita kupitia mama yetu Samia Suluhu Hassan ambaye amefanya kazi kubwa sana ya kuhakikisha kwamba anarudisha mahusiano na nchi na mataifa yote duniani, lakini sambamba na hilo jinsi alivyohandle issue nzima ya COVID. Ndege hii actually tutakiwa tuipokee kuanzia mwezi wa sita, lakini kwa ajili ya changamoto tulikuwa tumezipata huko nyuma, sasa kwa ajili ya hizi tahadhari ambazo tumezichukua pamoja na vaksini ambazo zinatolewa na serikali kuhusiana na janga zima la COVID, ndio maana unaona kwa sasa ndege hii imeweza kufika hapa Kilimanjaro.